Akamwambia, sikiliza, ikiwa watu wangu watanyenyekea mbele za Mungu na kuziacha njia zao mbaya, nami nitawasikia na kuja kuwasikia, nikishasikia nitakuja kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Pale nchi ilikuwa habari ya ardhi, maana yake hata ulivyo, baada tu ya Yesu Kristo kufa msalabani, lile pazia lipasuka pap hekaluni, patakatifu patakatifu pakaonekana. Maana yake nini? Kwamba kila mmoja mahali hapa unaweza kuingia mahali patakatifu patakatifu, maana yake umpokee Yesu Kristo. Zamani ilikuwa na ajili ya mtu mmoja, kama ni nabii mtume anachukua kwa ajili ya Buza zima au kwa ajili ya Dar es Salaam nzima, lakini baada tu ya Yesu akasema hapana, kila mmoja mmoja anaweza kuingia, maana hukumu sio kwa wote, hukumu na kila mmoja. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kumbe hata wewe unaweza kuziacha njia zako mbaya na kunyenyekeza mbele za Mungu. Baada ya pale anasema Yesu atakusikia. Akishakusikia Mungu anakuja kusamehe dhambi zako na kuponya shida zako. Kama una shida ya kazi atakupatia. Kama una shida si ya kutaka kuolewa utaolewa. Kama una shida ya kuoa utaoa. Kama una shida sana ya biashara utabiashara. Kama una shida sana ya pande ya afya utakuwa uko safi. Haleluya, haleluya. Akaongeza kitabu cha Zaburi anasema, Zaburi 95 mstari wa 3 anasema kama hivi: njooni tupige magoti, tupige magoti, tusujudu mbele za Bwana. Maana kumbe kuna swala la kusujudu na kupiga magoti, unyenyekeza mbele za Bwana. Unaachia moyo wako, unaambia Mungu, nitazame mimi, nimekuwa mchafu sana mbele zako, nimetenda hiki na hiki, angalia Mungu, nimekuwa mwongo sana mimi, nimekuwa tapeli sana mimi, nimekuwa mchonganishi sana Mungu, lakini Mungu Baba, mambo hayaendi. Nimekuwa mwongo ili nionekane vizuri kwa watu, nimeonekana nimekuwa mwongo huku nasema ombea huu, nasema ombea huu, ionekane mimi ni mzuri kwa wote, lakini Mungu leo nimegundua kwamba nakukosea, ninaomba unisamehe. Unaingia magotini chumbani mwako, unaomba toba ukimaanisha ndani ya roho. Biblia imeandika kitabu cha Ibrania 4 mstari wa 24 kwamba waabudio halisi watamwabudu Mungu katika roho na nini? Roho na kweli. Haleluya, haleluya. Maana yake nini? Kwamba unaingia chumbani kwako sehemu mtakatifu, unatulia, unapiga magoti Sifaeli, unaambia, unapiga kifua, unaambia Mungu, tazama nimekuwa mchanganishi sana, ndugu na ndugu hawaelewani kwa sababu yangu, napeka maneno haya, napeka maneno haya, Mungu nisamehe mimi. Angalia Baba, angalia hata kule kazini, nimekuwa mwizi sana mimi, nimekuwa mwizi, naiba sana huku, naonekana ni mwema lakini mimi ndio mwizi, naonekana mimi ni mwema lakini mchonganishi. Baba nisamehe. Nikwambia wapendwa, kuna watu wengine ambao wao makazini kwao, kazi yake yeye ni kupenda rafiki yake, jamaa yake wa karibu aharibikiwe na kazi tu muda wote, aharibikiwe na kazi muda wote.